Hiyo ya kusema huyu nabii wa uongo, huyu nabii wa kweli, mimi naona sio njia nzuri sana ya kusaidiana watumishi. Kushambuliana sio njia nzuri. Kuna watu wanafanya vitu vizuri kabisa, vizuri kabisa, lakini manabii wa uongo. Ila nani ajuae? Nani wa kumhukumu? Unaweza kukuta hata huyu anayesema yeye mwenyewe bado alipokaa sio mahali salama, lakini nani ajuae? Anasema acha Bwana wa mavuno siku atakapokuja atatenga magugu pembeni na ngano pembeni.
Bwana wa mavuno
Atakapokuja atatenga magugu pembeni na ngano pembeni. Wewe nani ambao unamnyoshea kidole mwenzako? Tunajuaje wewe uko salama?
unaweza ukaitafsiri vipi? Je, IPM ni mpigaji kama inavyosemekana na baadhi ya watu kutoa maoni ama komenti kwamba Mwamba alikuwa ni Muislamu ameingia kwenye Ukristo kwa ajili ya upigaji?
Sio kweli. Sio kweli. Na kama IPM anawaza hayo kupiga, mimi sijui, lakini kumtuhumu mtu kwamba ameingia kwa ajili ya upigaji, hiyo wengi tunatuhumiwa, hata mimi mwenyewe nimetuhumiwa kwamba nimeingia kwa sababu ya upigaji. Unajua mtu akishafika mahali akiona mambo hayaendi anaweza akarusha jambo lolote tu. Mmoja ya mtu aliyechoka ni mtu anayeanza kulaumu wenzake. Mtu yoyote akichoka na safari ya maisha, safari ya kutembea kwa mguu, safari ya kutafuta, ataanza kushambulia wengine kwamba ndo wamemkwamisha. Kwa hiyo ukikuta mtumishi anaanza kuhubiri hayo kila siku, anaacha kumhubiri Yesu, anaanza kuzungumza watumishi wengine, huyo kachoka. Tatizo la imani yetu ni kwamba usiwe na imani nyingine, ndio dhambi kubwa.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
E bwana, mbele yako ni mchungaji Jose. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano kuhusu mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Nadhani wengi mnaona huduma ya Prophet IPM inavyokwenda, lakini kumekuwa na maswali mengi kwelikweli kuhusu huduma hiyo ya Prophet IPM, hasa zile ibada zake za kuchinja, yani ibada za kafara. Na tumeona amefanya ibada ya wanaume wote wamevaa nguo nyeusi, yani suti nyeusi. Hapo ndipo pamezua mjadala mzito kwelikweli, yani maswali yamekuwa ni mengi kwelikweli. Nikaona nifike hapa kwa mchungaji Jose nipate na yeye angalau azungumze chochote kuhusu huduma hiyo ya mtumishi wa Mungu Prophet IPM ambaye yuko pale Salasala Mbuyuni. Yuko anaendesha hiyo huduma inaitwa Embassy of God for All Nation. Kwa hiyo mchungaji Jose anakwenda kuzungumza kuhusu huyo mtumishi wa Mungu Prophet IPM namna anavyoendesha huduma yake. Kwa hiyo mtazamaji, twende moja kwa moja ukapate kumuona na kumsikia mchungaji Jose akizungumza kuhusu Prophet IPM ndani ya PTV Tanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuendelea kuandika comment yako hapo chini baada ya kusikiliza atakachozungumza mchungaji Jose. Karibu uweze kumsikiliza. Asante. Mchungaji Jose, shalom.
Shalom, shalom. Habari?
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema. Karibu sana.
Bwana za siku imekuja tena.
Nzuri. Karibu sana sana.
Sawa sawa.
Karibu sana. Mungu ni mwaminifu. Tuko tunaendelea.
Okay.
Yeah.
Huduma yako inaendeleaje?
Inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Yeah, inaendelea vizuri na Mungu anatusaidia, tunamuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Yeah.
Nimeona baadhi ya watumishi wa Mungu wamekuwa wakijadili kuhusu huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Unadhani kwa nini mtumishi wa Mungu Prophet IPM amekuwa akijadiliwa sana na baadhi ya watumishi wa Mungu hasa kuhusu huduma yake ama ibada zake za kuchinja, yani kafara? Karibu.
Kwa kweli kama ni namna ya kumjadili, inawezekana wakajenga mashaka na namna IPM anavyofanya. Lakini mimi nina maswali, nitakuwa na maswali mwishoni kwamba ni kwa nini anafanya hivyo, nitauliza. Lakini nataka na mimi nizungumze kidogo. IPM ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo tunajisema sisi ni watumishi wa Mungu. Uthibitisho wa kwamba ni mtumishi wa kweli au sio wa kweli sio hoja. Lakini amejisema ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo mimi nafahamika kama mtumishi wa Mungu. Lakini Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Siwezi kupinga kila anachokifanya na siwezi kukubali kila anachofanya.
Kivipi?
Siwezi kupinga wala siwezi kukubali kwa sababu wito alipokuwa anaitwa na Mungu sikuwepo.
Mambo ya wito.
Wito ni kitu cha siri sana. Na ni kitu ambacho anaitwa mtu mmoja.
Na kwa kusudi maalum yeye mwenyewe. Kwa hiyo kusudi lake sifahamu aliitiwa kusudi gani, siwezi kupinga kila anachokifanya. Hivyo mimi tu naweza kuzungumza kwa upana kwenye hilo hapo. Lakini anayoyafanya yatatokana na ule wito wake sasa, kwamba je, ameitiwa hivyo kama mimi nilivyoitiwa namna nyingine, siwezi kumdiscuss kwamba nakosea. Lakini tunatazama maandiko pia na wito upo kwa nafasi yake. Yeah.
Kwani kuna aina ngapi za wito?
Wito ni kile ambacho kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kuna wengine Mungu amewaita kwa ajili ya kuwa wenye faraja. Kuna wengine Mungu amewaita kwa ajili ya kuwavusha watu kwenye changamoto. Kuna siku niliwahi kusema kwamba kuna watu wamezaliwa kama katapila duniani, wao ni kusafisha njia tu ili wengine wapite. Kuna watu wamezaliwa kama daladala, wao ni kusaidia tu watu wafike kazini, ni kwenda na kurudi, wao hawafaidiki, wao ni kufanya tu. Kuna watu wamezaliwa kama bodaboda pia, ni kufikisha watu haraka. Lakini kuna watu wamezaliwa kama hospitali. Kwa hiyo hiyo ndio nimezungumza namna ya wito. Kwa hiyo sio kila mchungaji, kila mtu anayemtumikia Mungu ameitwa kwa kitu fulani. Roho anasema Roho ni yule yule ambaye hutoa karama tofauti tofauti, lakini Roho ni yule yule. Kwa hiyo hivyo ndio namna pekee naweza kuelezea wito. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi na kusudi lake likiisha anamaliza, anakuwa amemaliza kazi.
Okay. Unaweza ukaitafsiri vipi? Je, IPM ni mpigaji kama inavyosemekana na baadhi ya watu kutoa maoni ama komenti kwamba Mwamba alikuwa ni Muislamu ameingia kwenye Ukristo kwa ajili ya upigaji?
Sio kweli. Sio kweli, na kama IPM anawaza hayo kupiga, mimi sijui, lakini kumtuhumu mtu kwamba ameingia kwa ajili ya upigaji, hiyo wengi tunatuhumiwa, hata mimi mwenyewe nimetuhumiwa kwamba nimeingia kwa sababu ya upigaji. Unajua mtu akishafika mahali akiona mambo hayaendi anaweza akarusha jambo lolote tu, akwambia wewe ni mpigaji, wewe uko hivi. Misingi ya imani zetu na tofauti ya imani zetu isiwe sababu ya sisi kugombana. Ndio maana shetani anatuacha, anatuchonganisha, tunabaki tunagombana, tunaacha kuhubiri Injili.
Shetani anatuchonganisha.
Tunabaki tunagombana. Lakini kwa misingi ya imani tu, yani ile kuamini kwamba unaamini, unaamini. Kwa hiyo mimi nasema siwezi kumtuhumu mtu yoyote kwamba ni mpigaji au yuko hivi. Mimi nikisema huyo ni mpigaji, mimi nafanya nini? Sina mimi ni mtumishi? Sina mimi nimesema ni mtumishi? Maana hata mimi ni mpigaji pia. Nikimtuhumu mtu kwamba ni mpigaji. Kwa hiyo sio njia nzuri ya kuhukumu. Yaani mtumishi hutaki kumhukumu mtumishi mwenzako. Hicho tu mimi ndio napingana nacho.
Lakini tunaona vijembe vipo mtandaoni.
Ya, na hata Yesu mwenyewe alipigwa vijembe. Yesu aliambiwa unatoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli. Yesu aliambiwa wewe ni mpigaji. Alitukanwa maneno mengi sana, alidharaulika sana, lakini aliendelea kufanya kazi. Kwa mimi nasema mtu ambaye anatumia njia hiyo kwamba kumwambia mtu mwingine ni mpigaji, sijakataa kwamba manabii wa uongo hawapo. Wapo.
Nabii wa uongo,
Wapo, lakini awezaye kuwajua sio mimi, sio mimi. Anasema acha Bwana wa mavuno siku atakapokuja atatenga magugu pembeni na ngano pembeni.
Bwana wa mavuno.
Atakapokuja atatenga magugu pembeni na ngano pembeni. Wewe nani ambao unamnyoshea kidole mwenzako? Tunajuaje wewe uko salama? Kwa sisi tufanye kazi ya injili. Ya, tusishambuliane. Ya, hicho tu.
Ukiwa kwenye madhabahu, ulishawahi kunyanyua mdomo wako ukamponda ama kumsema mtumishi mwenzako kwamba yule mtumishi sio wa kweli, ila mimi ndio mtu sahihi?
Mimi binafsi sipendi na sijawahi kufanya, na huwa nawakataza hata waumini. Mmoja ya mtu aliyechoka ni mtu anayeanza kulaumu wenzake. Mtu yoyote akichoka na safari ya maisha, safari ya kutembea kwa mguu, safari ya kutafuta, ataanza kushambulia wengine kwamba ndo amemkwamisha. Kwa hiyo ukikuta mtumishi anaanza kuhubiri hayo kila siku, anaacha kumhubiri Yesu, anaanza kuzungumza watumishi wengine, huyo kachoka.
Kachoka.
Ya, ni uchovu.
Okay, uchovu wa safari.
Uchovu wa safari.
Lakini muda mwingi maswali yapo hapa kwenye, hasa kwenye ibada za kafara. Wengi muda mwingi wanamtupia lawama zile ibada zake za kafara, yani ibada za kuchinja. Unadhani kwa nini? Je, labda kuna mfumo alionao IPM ama ni nini ambacho watu wanalenga mpaka wanamkosoa?
Sijaona watu wa Kristo, yani watu wa Yesu, sijaona kama kuna mahali tumeruhusiwa kutoa kafara. Ila ninachofahamu kwamba Wayahudi mpaka sasa wao wanatoa kafara.
Wayahudi.
Wayahudi, taifa la Israeli, yani taifa la Kiyahudi, kwa sababu Ukristo Israeli uko 14%.
Kristo Israeli,
Uko 14%. Dini ya Kiyahudi iko 80%.
Kiyahudi.
Asilimia zingine zimebaki za dini zingine. Kwa hiyo wao mpaka leo wanatoa kafara, maana wao hawaabudu kwenye kanisa, wanaabudu kwenye hekalu Wayahudi.
Hao ni Wayahudi.
Kwa hiyo huko kuna mfumo wa kutoa kafara, lakini kwenye Ukristo ambao umebebwa na Yesu Kristo Masihi hakuna ibada ya kuchinja, maana yeye ndiye sadaka, yeye ndiye damu iliyomwagika msalabani na ambayo alichinjwa. Biblia inasema ulichinjwa ili wanunue kwa damu ya thamani. Kwa hiyo Yesu ndiye sadaka. Lakini kwa habari ya yeye anachinja anatoa wapi, hilo ndio swali nataka nimuulize kwamba wito wake ni wa kizazi hiki au wito wake ni wa Agano la Kale lile la Kiyahudi ambalo Israeli walikuwa wanaliendesha mpaka leo, kwa sababu Israeli ni taifa la Mungu.
Israeli.
Israeli ni taifa la Mungu, lakini sio Wakristo. Ni taifa la Mungu. Sifa yake ni moja tu, ni alama, ni kituo cha Mungu duniani. Mpaka sasa tunaliheshimu kwamba ni alama kubwa ya ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu lile ni taifa la Mungu, lakini mambo linalofanya sio ya Ukristo. Kwa hiyo tunaliheshimu na tumesema atakaye kubariki nitambariki. Kwa hiyo tuna appreciate kwamba lile ni taifa la Mungu, lakini wao mpaka leo wanachinja, wanatoa kafara kama kawaida. Sasa ndugu yetu IPM anamhubiri Kristo Yesu ambaye tayari alishachinjwa. Ndio tunajiuliza sasa kwamba ni ufunuo mwingine au ni ufunuo huu? Hilo ni swali kwake yeye. Yaani wewe umepata wapi huo ufunuo? Ya, na kama ni wito, sina shaka anaweza akatuelezea wito wake, aina ya wito wake, kwa sababu IPM ni mtu ambaye sasa anasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima pia tuwe na maswali juu yake kwamba anachofanya amekitoa wapi. Ya, lakini hatuwezi kumhukumu au kumjaji au kufika mahali na kumhesabu kwamba ni nabii wa uongo. Hatuwezi kusema hayo.
Lakini anasoma maandiko na yeye kama nyinyi.
Sijafuatilia kwamba ni maandiko gani, lakini natamani sana atusomee hayo maandiko vizuri, kwa sababu Luka 21:22 ile inaeleza habari ya Agano la Kale, bado iko kwenye Agano la Kale ambayo pengine ndio inaeleza habari ya kuchinja, inaeleza habari ya agano, kwa sababu kumbuka Yesu alizaliwa Agano la Kale, yeye ndio Agano Jipya. Alipozaliwa yeye alizaliwa na tamaduni za Agano la Kale, ndio maana alitahiriwa, ndio maana alitolewa, inawezekana alitolewa mpaka sadaka, akafanywa kila kitu. Kwa hiyo aliishi kwenye Agano la Kale, lakini yeye ndio Agano Jipya. Sasa hapo yeye maandiko anayosoma ya Luka yale yanaeleza habari ya Agano la Kale. Yaani kuna rejea za Agano la Kale kwenye Agano Jipya zipo.
Kwa hiyo ibada zake anafuata Agano la Kale.
Ya Agano la Kale kuna walikuwa wanachinja. Wamechinja sana. Daudi alichinja, Nuhu alichinja, Suleiman alichinja. Wengi wafalme wote Agano la Kale, Samuel alichinja, kuhani mkuu alichinja Samueli. Kwa hiyo Agano la Kale wengi walichinja, kwa sababu Agano la Kale lilisimama sana kwa ajili ya taifa la Israeli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndo IPM yupo huko kwenye Agano la Kale
Hapo mimi nakubaliana kwamba kule wanachinja, lakini kwa sasa hatuongozwi na Agano la Kale kwa habari ya Ukristo, ila background yetu na historia inatuonyesha Agano la Kale ndicho chanzo cha Ukristo wetu.
kwa sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Biblia ukisoma maandiko ya Agano la Kale peke yake, usipotuleta kwenye Agano Jipya bado hujatufundisha. Inabidi tuambie Agano la Kale afu juu tuambie Agano Jipya. Tunakuwa umetufundisha. Biblia iko namna hiyo. Yeah.
Kwa hiyo kama Biblia uwe nazo mbili nyumbani kwako. Yaani
Moja ile ile tu ina Agano la Kale na Jipya.
hiyo ni Biblia moja.
Yeah, kwa sababu Agano Jipya ni kitu halisi. Agano la Kale ni mfano wa kitu kijacho ambacho ni halisi. Yeah, kwa hiyo huwezi ukatumia mfano wa kitu wakati kitu chenyewe halisi kipo.
Okay.
Lakini ninachoamini kwamba watu kama wakina IPM na watu wengine ambao wanafanana na IPM, Mungu bado analo kusudi nao, anaweza akafanya chochote akasema chochote, lakini ni muhimu sana kuwajulisha hao wenye maswali, pamoja na mimi ambaye nimemuuliza kwamba wito huo wa kuchinja bado nahitaji maandiko hapo, anionyeshe wapi. Kama ni Mungu alimtokea usingizini tujue, au ni wapi, ni ufunuo tujue, au ni kizazi kipya pia tujue.
Umebahatika kuona ibada ya wanaume. Amefanya ibada ya wanaume wote, lakini wanaume hao wamevaa suti nyeusi, Kuanzia chini mpaka juu, yani viatu vyeusi, suruali nyeusi, koti jeusi, wote wako black.
Ya, kuvaa hiyo tunavaga hata kwenye maharusi, tunavaga hata kwenye masherehe, tunavaga hata kwenye vitu mbalimbali. Rangi nyeusi sio mbaya, ni aina ya sare. Lakini sasa ni kwamba haijanishangaza sana, nimebahatika kuona, lakini haijanishangaza sana watu kuvaa rangi nyeusi. Ila kama kuna agano nyuma ya hii nguo nyeusi, hapo ndio penye sasa, hapo panakuwa pagumu sana kutatua.
Kwa nini?
Kama kuna agano, kama kuna sharti lolote nyuma ya hii nguo nyeusi, hapo ndo sasa IPM tuambie. Yeah, blaza utuambie. Utuambie kwamba
Kwa hiyo kama kuna kitu kimejificha.
tatizo la imani yetu ni kwamba usiwe na imani nyingine, ndio dhambi kubwa, na watu watahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu. Basi.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.